Mr. Bethwel A. Kiplagat.
Ni mwenyekiti ambaye tangu kuapishwa kwake hajamakinika wala kupata wasaa wa kutangamana na wenziwe, kwani pindi zoezi hili la tume ya haki, ukweli na maridhiano kung'oa nanga, wengi wamemkashifu hata katika vikao ambavyo anatarajiwa kuviendesha, huku jinamizi la kuwa kizimbani na kuulizwa maswali kama vile mauaji ya Robert Ouko kama mmoja aliyetoa ushuhuda yaonekana kumrudia mwenyewe na kumpelekea yeye kusimamishwa kwa muda, lakini mwezi mmoja baadaye
People and organizations that work with us, that are natural allies of this commission, are expressing concern, grave concern.
makamishna kutoka mataifa ya kigeni hawamtaki kamwe kwenye tume yao. Kilio chao,
And some of the people who have mentioned him more than a number of dozens, a number of dozens of times, are also concerned what's going to happen to what they have told us about him.
huku jina la Balozi Bethwel Kiplagat likidaiwa kuchipuka kila vikao hivi vinavyoendelea, ndivyo makamishna hawa wanakiri kwamba ripoti inayosubiriwa kutolewa mwanzoni mwa Agosti, je, italeta maafikio yoyote?
If he is one of the in the commission and coming back as chairperson to participate in the preparation of the final report, what kind of report is going to be produced? In other words, how would people perceive the report that comes out of this thing?
That we refuse to be distracted by Ambassador Kiplagat. We are here, particularly the three of us, we've uprooted ourselves from our homes, from our families, to do a job. And we've come here to do this job, and we're doing it with integrity, and we're doing it working enormously hard with our Kenyan colleagues and with our staff.
Kulingana na makamishna hawa ni kwamba muda umeyoyoma na hivyo basi ni vyema Balozi Kiplagat kusikiza kilio chao ili haki na ukweli uweze kupatikana bila tume hii kutiwa shaka. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.